Visa vya mauaji ya kushangaza vilivyofanywa na watu tofauti. Mtu wa kwanza ni Mary Flora Bell. Huyu ni muuaji mdogo zaidi wa kike kuwahi kutokea. Mary Flora Bell alizaliwa tarehe 26 mwezi Mei mwaka 1957. Alizaliwa nchini Uingereza ambako mama yake alikuwa akijihusisha na shughuli za ukahaba huku baba yake akiwa hajulikani. Inasemekana Mary alikuwa akipata mateso kutoka kwa mama yake pamoja na wateja wa mama yake, na ndiyo yaliyomuharibu kisaikolojia. Mnamo tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1968, siku moja kabla ya kifo chake ya kutimiza miaka 11 ya kuzaliwa, alimnyonga mtoto wa miaka 4 aliyejulikana kwa jina la Martin Brown. Miezi miwili baadaye, akiwa na rafiki yake wa miaka 13 aliyoitwa Norma Joyce, walishirikiana kumnyonga mtoto wa miaka 3 aliyeitwa Brian Hu. Ripoti ya polisi inaonyesha kuwa baadaye Mary Bell alirudi peke yake kwenye eneo la tukio na kuweka alama ya M na alama ya N kwenye tumbo la mtoto huyo kwa kutumia wembe. Pia alitumia mkasi kukata baadhi ya nywele za mtoto huyo pamoja na kumkata uume wake. Baadaye mnamo tarehe 17 mwezi Disemba alikamatwa na polisi na kushtakiwa na kwenda jela miaka 12. Mtu mwingine aliyefanya mauaji ya kikatili na ya watu wengi ni Elizabeth maarufu kama Dracula. Elizabeth Dracula alizaliwa Agasti 7 mwaka 1560 na alifariki dunia mwaka 1614. Alikuwa ni mzaliwa wa Hungary ambaye baadaye alimiliki ardhi katika Kingdom of Hungary, yani Slovakia, Hungary na Romania. Huyu anatajwa kama ni mmoja wa watu ambao hawakupaswa kuishi duniani kutokana na matendo yake ya kinyama katika maisha yake. Baada ya kuwa mkubwa, aliamini kuwa damu na mafuta ya watoto wa kike wadogo akitumia zinamfanya ngozi yake kuwa nyororo, hivyo na yeye kuonekana mdogo. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, alianza kuwa na tabia za kivampire, hivyo akawa anaua na kula watoto wa kike, kisha damu zao na mafuta yao alikuwa anatumia kujipaka mwilini ili ngozi yake iwe nyororo. Inasemekana katika maisha yake yote ya mauaji ameua zaidi ya watoto 650. Ndipo baadaye, baada ya kujulikana kwa tabia hiyo, alinusurika kuhukumiwa kifo, lakini kutokana na hadhi ya familia yake, hivyo alifungwa gerezani mwaka 1610. Wakati huo alikuwa akiugua ugonjwa wa kisukari. Ndipo miaka 4 mbele, yaani mwaka 1914, umauti ukamkuta akiwa gerezani. Mtu mwingine ni Somkid Praphan, muuaji sugu wa Thailand aliyetambuliwa kwa jeraha alilokuwa nalo. Wanandoa walimtambua mtu mwenye visa vingi vya mauaji nchini Thailand alipokuwa kwenye treni kwa sababu ya jeraha alilokuwa nalo kwenye paji la uso. Somkid aliyekuwa na umri wa miaka 55 aliachiliwa mapema mwezi Mei mwaka 2019 wakati akihudumia kifungo cha maisha kwa makosa ya mauaji aliyoyafanya. Hata hivyo, alirejeshwa katika orodha ya watu wanaotafutwa na polisi baada ya kushukiwa kumuua mtu mwingine wa sita eneo la Khon Kaen. Polisi huko Thailand walianzisha msako dhidi yake baada ya mauaji ya mwanamke mwenye umri wa miaka 51 Ratisani Murichan. Sasa tuangalie namna wanandoa walivyoweza kumtambua muuaji huyo ndani ya treni. Wanandoa hao vijana ambao hawakutajwa majina kwa sababu ya kiusalama walikuwa wameketi mkabala na Somkid walipokuwa kwenye treni majira ya asubuhi saa 2 na dakika 37.
Mchumba wa kike ambaye alikuwa mwanafunzi alimtambua Somkid kwa jeraha kubwa alilokuwa nalo sehemu ya nyusi ya jicho la kushoto ambalo lilikuwa ni sawa na lile kwenye picha iliyotolewa katika orodha ya wanaotafutwa na polisi. Wachumba hao waliondoka sehemu walipokuwa wameketi na kwenda sehemu nyingine, lakini mchumba wa kike akamweleza mwenzie sababu zilizokuwa zinamtia wasiwasi. Kisha akarejea tena sehemu aliyokuwa ameketi awali na kumpiga picha mhalifu huyo bila kujijua, kisha akaituma kwenye kituo cha polisi. Treni hiyo ilipowasili kwenye kituo kinachofuata cha Pak Chong majira ya saa 4 na dakika 45 asubuhi, maafisa wa usalama walikuwa wamewasili na moja kwa moja wakaingia katika behewa alilokuwa ameketi Somkid na kumkamata. Mchumba wa kike alisema kwamba jeraha hilo lilimthibitishia kwamba huyo ni Somkid. Kabla ya kukamatwa, polisi walimtaja Somkid kama mwanaume hatari zaidi. Maafisa hao wanadai kwamba Somkid alimuomba urafiki Latsam Mulichani katika mtandao wa Facebook kwa kudai kuwa yeye ni mwanasheria na kumtembelea nyumbani kwake Disemba 2. Lakini wiki mbili baadaye Latisami alipatikana nyumbani kwake akiwa amekufa, kulingana na gazeti la Bangkok Post. Mwaka 2005 Somkid alishtakiwa kwa makosa ya mauaji ya watu watano. Waathirika wote walikuwa wanawake ambao walikuwa ama waimbaji katika vilabu vya usiku au wakandaji wa hotelini. Mwaka 2012 mahakama ya rufaa ilimhukumu Somkid kifungo cha maisha. Hata hivyo, mwezi Mei mwaka 2019 alipewa kifungo cha nje baada ya kuonekana kwamba amerekebisha tabia alipokuwa gerezani.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.